Tusalie kwenye masuala hayo ya SHIF. Wakati huo huo, huku uzinduzi wa bima mpya ya SHA ukifanyika, wagonjwa wengi ambao hawakuwa wamejisajili na bima hiyo kaunti ya Migori walilazimika kulipia huduma za matibabu kwa pesa taslimu. Felix Okello ambaye ni msimamizi wa idara ya fedha katika hospitali ya misheni ya Joseph Ombo alielezea kuwa wamepata changamoto za utekelezaji wa tume hiyo mpya kwenye hospitali hiyo. Waziri wa Afya Migori, Caleb Opondi, hata hivyo ametoa hakikisho kuwa vifaa zaidi vya usajili vimepokelewa na kuwa wahudumu wa afya wa mashinani wamepewa mafunzo ya kutosha kufanikisha usajili hadi kwenye mfumo huo mpya wa bima ya afya.
Siweke zile zile.
They are supposed to be penalized.
Our county. So far, we have received over 200 gadgets for registration, and our CHPs, that is the community health promoters, also were trained online. And in our level 4 facilities, there was a physical training for our health workers.
We have a team that is ready to oversee the process. We have coordinators at sub-county level, and the organization is that will definitely have hubs, mini hubs, and spokes.
Today, as we are rolling out this SHA, we've met a lot of challenges because we are perplexed that some of the things that the government was saying had not come by the first day of this SHA. Now the patients are coming, some of them were capitated here last quarter. Now there is no capitation. They've not been registered to SHA. So it gives us a lot of challenge that we are just treating them through cash.
Na siku moja baada ya uzinduzi wa bima mpya ya afya ya SHA, baadhi ya wagonjwa wamelalamikia kutopata huduma katika baadhi ya hospitali ambazo zimewataka.